Ujumbe wa leo au ujumbe ambao tunaendelea nao unahusu bendera ya Israeli, ndio bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Ujumbe ambao tunaendelea nao unajulikana kama bendera ya Israeli, ndio bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Leo tunaenda kwenye siri za 16 ya ujumbe huu mashuhuri kabisa kabla ya kuja kwa Yesu. Yesu aliamua kuuachilia ujumbe wa ufalme ili watu wa dunia hii wajue kwamba mahesabu yamefika mwisho. Kwa hiyo tuliona pasipo shaka yote kuhusu taifa la Israeli katika michoro na bendera hiyo ya ufalme na namna Mungu alivyoleta mahesabu kuelekea katika ufunuo wa siku za mwisho. Kwa hiyo tuliwaambia kabisa kwamba bendera ya Israeli ilitokana na ule mraba. Mlipata vizuri? Ulitokana na mraba ule wa Adamu ambao Mungu alimpa Adamu katika ufunuo wa Roho pale mwanzo walipokuwa katika ule utawala wa miaka 1000. Mlipata vizuri? Tunataka kuona mahesabu kidogo ili watu waweze kupata. Niliwaambia hivi, Adamu pale mwanzo katika utawala wa miaka 1000, unachora huu mraba. Mlipata vizuri? Ambao unasoma kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2. Mungu anasema aliumba vitu vyote muda wa siku 6. Siku ya 7 Mungu akafanya akastarehe. Sawa eh? Iliwaambia ukichukua waraka wa pili wa Petro kwa watu wote sura ya 3 mstari wa 8, maandiko yanasema siku moja ni sawa sawa na miaka mingapi? 1000 katika kiwango cha kidunia. Kwa Bwana ni siku moja. Kwa lugha nyingine unaweza kusema siku moja ni katika ufunuo wa Roho. Katika lugha ya maumbo ni miaka mingapi? 1000. Au unaweza kusema kwamba siku moja kwa Bwana ni sawa sawa na miaka 1000 duniani. Kwa sababu yeye anatembea katika viwango vyake, sawa, vya kiroho. Unapata nzuri? Tukasema kwamba siku 6, unachukua 6 mara 1000, utapata miaka mingapi? Miaka 6000. Kwa Mungu alitumia siku 6 katika kiwango cha kiroho, lakini katika lugha ya maumbo miaka 6000 ilitumika. Wateule unapata vizuri? Lakini Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2 inasema siku ya 7 Mungu akastarehe. Sasa unachukua ile siku ya 7 ambayo ni 7, na hii 7 ni sawa na 1. 1 mara 1000 utapata 1000. Bila shaka yote Mungu na Adamu walistarehe pamoja katika utawala wa miaka 1000 ule wa kwanza. Wateule mnanipata vizuri? Sasa niwaambie Adamu huyu pale mwanzo Mungu alimpa vitu vikubwa vinne. Vitu vingapi? Vinne vya kimahesabu. Naomba ufungue kidogo nyingine. Mungu alimpa vitu vinne katika mahesabu. Unachora ule mraba wako huu hapa. Huyu hapa ni Adamu pale mwanzo, kabla ya dhambi au kabla ya anguko au kabla ya utawala wa miaka 1000, amini baada ya miaka elfu, utawala wa miaka 1000. Kwa hiyo unafanya hivi, Adamu pale mwanzo alikuwa na ufunuo wa Mungu, kwa sababu hakuendesha maisha yake kwa njia ya akili ambayo leo tunaitumia, ambayo hii ambayo tunaitumia ni akili ya anguko baada ya dhambi. Kwa hiyo unaweza kusema hivi, Adamu alikuwa na ufunuo wa nani? Ufunuo wa Mungu. Na huyu Mungu ni nani? Mungu huyu ni Roho. Na huyu Roho ni nani? Ni Yesu. Funuzi wa mambo yote. Kwa hiyo alitumia akili ya ufunuo. Adamu akawa na kitu cha pili, alikuwa na uzima wa nani? Wa huyu Mungu ambaye ni Roho. Adamu alikuwa anaitwa mwana wa nani? Mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Kwa lugha nyingine unaweza kusema ni mwana wa Mungu aliye Roho, na pia ni mwana wa Mungu ambaye ni nani? Yesu. Unapata vizuri hapo. Alafu Adamu akawa ni mtu mwenye nini? Mamlaka kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Nikamwambia haya mambo manne. Baada ya utawala wa miaka 1000 Adamu akaanguka dhambini. Mungu akamuondoa katika mahesabu haya. Kwa nini? Adamu alifungwa katika ile siku ya Bwana. Hii hapa mnatengeneza tena mraba mwingine unamficha Adamu ndani yake. Mnapata vizuri hapa. Huyu ambaye amezunguka huku, huyu ni Yesu. Unanipata vizuri hapa. Akamfunga kwa mraba wa kiungu, kwa sababu Yesu pia kama Mungu mkuu, na yeye ana mambo mangapi? Mambo manne. Yeye anaitwa Bwana wa mabwana. Unamweka mkono huu, mkono wako wa kuume kwenye huu mraba. Hapa chini unamweka kuwa ni Bwana wa majeshi. Hapa unamweka nani? Mungu wa miungu. Na hapa juu unamweka nani? Mfalme wa falme. Unanipata vizuri hapo? Kwa hiyo tukaambia kabisa kwamba baada ya Adam kutenda dhambi Mungu akamfukuza. Kwa sababu Mungu hakai na watu wenye dhambi.
Kitenda dhambi lazima ufukuzwe kwenye ufalme wa Mungu. Adamu akafukuzwa kwenye ufalme wa Mungu. Lakini kwa sababu Mungu alimuumba Adamu kwa mfano wake, kwa sura na mfano wake, na Adamu alitokana na mbegu ya Mungu, haiwezi kupotea. Unapata vizuri? Mungu akaanza kutengeneza mchoro wa kumrejesha Adamu kwenye nafasi yake. Na anaposema kumrejesha Adamu kwenye nafasi yake, maana yake ni Adamu na uzao wake. Adamu na nani? Na uzao wake, kwa sababu wote tulianguka, kwa sababu tuliwakilishwa na Adamu kwa njia ya maumbo. Wateule mnanipata vizuri? Sasa Mungu aliniambia hivi, Mungu akaanza kutengeneza mpango wa kumrejesha Adamu, kuleta kanuni ya ukombozi, ili sasa watu wote wenye uzao wa Adamu waje wapate wokovu. Umenipata vizuri? Ndiko Mungu akalinua taifa la Israeli. Na taifa la Israeli lilipoinuliwa, Mungu akaanza kuchora maisha ya Adamu ili Adamu aweze kurudi mahali pake. Na ndiko tukapata jawabu kwamba ile bendera ya Israeli ilitokana na ule mraba. Nataka nilete ili tuingie kwenye kipengele cha leo. Sasa ule mraba niliwaambia, Musa akiwa jangwani aliwapanga Waebrania kwenye mraba. Mnapata vizuri? Huku mkono wako wa kuume ambayo iliitwa Beramu ya Mashariki, Beramu ya Mashariki aliweka makabila matatu. Hapa chini iliitwa Beramu ya Kusini. Musa akaweka makabila mangapi? Matatu. Na huku mkono wako wa kushoto huu mraba iliitwa Beramu ya Magharibi, sawa? Aliweka makabila mangapi? Matatu. Na hapa juu iliitwa Beramu ya Kaskazini, akaweka makabila mangapi? Matatu. Mnaelewa vizuri wateule? Mnaelewa hii kanuni ambayo Yesu anaileta ili uweze kulipata katika maisha yako. Kwa hiyo unaona ule ule mraba, sawa? Ule ule mraba ukatokea. Wateule wanapata vizuri. Nikamwambia bendera ya Israeli hiyo hapo ambayo inaonekana hapo, lazima tuionyeshe kidogo ili watu waweze kulipata katika mahesabu. Bendera hii ukiitazama hapo katikati ina nyota, sawa? Na hii nyota ina pembe ngapi? Pembe sita. Na juu blue, chini nini? Blue katika mahesabu ya Ufunuo. Unapata vizuri? Tuliona kwa sehemu kwamba ni namna gani huu mchoro ulivyokuwa, sawa? Unapata vizuri? Namna gani ulivyokuwa. Naomba lete nyingine tuwaonyeshe wateule katika mahesabu ya Ufunuo wa Roho ili watu waweze kulipata. Twende haraka kidogo. Sasa niliwaambia hivi, huu mraba wa Adamu ambao Mungu aliuchora pia kupitia maisha ya taifa la Israeli, kuelezea huu mraba na namna mahesabu yalivyo kuelekea siku za mwisho. Wateule wanapata vizuri. Huu mraba ambao tunazungumza habari zake, unaochora tena huu mraba. Niliwaambia hii nyota yenye pembe sita, hiyo iliyoka katikati, kati ya bluu ya juu na bluu ya chini, niliwaambia imetokana na mraba uliokatwa katika pembe tatu ngapi? Pembe tatu ya kwanza na ngapi? Ya pili, bila shaka kutokana na ule mraba. Kwa hiyo utaona kabisa ile nyota ile ni nini? Ni mraba. Ile sema ilifichwa katika mahesabu. Unalipata vizuri? Kwa nini Mungu alikuwa anaficha hesabu zake? Ndio maana huwa nawaambia watu kwamba hakuna rekodi duniani iliwahi kuhubiri habari ya ujumbe huu wa nane ambao unafunuliwa kwa njia ya mraba. Haujawahi kutokea. Na huu ndio mraba wa ukombozi wa mwanadamu. Na hii ndio safu ya teule, namna tutakaokaa kule mbinguni wakati katika ile karamu ya mwanakondoo miaka mitatu na nusu tutakaa hivi. Katika ile utawala ule wa utawala wa miaka 1000 tutakaa hivi. Na ile mbingu mpya na nchi mpya tutakaa hivi. Tutakaa hivi. Watu wengi wananipata vizuri. Ili uweze kulipata. Sasa nikamwambia hivi, hii pembe tatu ya kwanza hii, sawa? Unachokifanya, hii pembe moja unaigeuza itokee juu, sawa? Utapata hivi. Utapata nini? Na nyingine itokee chini, utapata hivi. Kwa hiyo itakuwa pembe tatu ya kwanza ya ngapi? Niliwaambia hivi, hizi pembe tatu mbili hizi ambazo zinakuja kuumana zilitokana na mraba. Umenipata vizuri? Na zikiumana hizi katikati zitaleta hesabu nyingine. Fungua kidogo. Lakini kabla hatujaendelea hapa mtu alipate. Hii pembe tatu ya juu tunaita ni ufunuo nini? Wa roho. Na pembe tatu ya chini inaitwa ufunuo nini? Au kanuni ya maumbo. Unaelewa vizuri hapo? Ili kuleta tafsiri moja ya ufalme kati ya Mungu na nani? Na watu wake. Na hii nyota unayoiona na haya mahesabu ndilo jina la Yesu tutakuja kuliona huko mwishoni. Sawa? Fungua nyingine hapa ili tupate mahesabu baada hiyo. Sasa utapata hivi baada ya kuona ile pembe tatu iliyotokana na ule mraba, sawa? Moja tunaigeuza itokee juu, nyingine itokee wapi? Chini. Bila shaka utapata hivi. Utapata hii pembe tatu mbili zimeumana kwa staili hii. Umepata hizo? Utapata hiyo nyota yenye pembe ngapi? Alafu utatengeneza ile nani flag yako, ile bendera yako utaweka hivi juu.
Juu chini bluu na juu nini? Hapa katikati nyeupe. Utapata hii ndio bendera ya Israeli. Kwa huu mraba, hii nyota hii imetokana na mraba wa mahesabu. Ndio mnanipata vizuri? Umeelewa vizuri hapa? Sasa tunataka kuona leo, sawa? Tuliona huu mraba na haya mahesabu. Sawa? Wale ambao wanafuatilia walikuwepo kutoka mwanzo waliona kabisa hii bendera yenyewe namna ilivyotolewa. Daudi, niliwaambia kwamba mfalme Daudi ndiye aliyepewa ufunuo na Bwana juu ya kuweka bendera. Unapata vizuri? Na hii bendera Daudi ndiye aliyeinua miaka 3000 iliyopita, zaidi ya miaka 3000 iliyopita. Wakati anatoka kutoka Hebron anakwenda kutawala pale Israeli katika mji ule wa Yerusalemu. Umenipata vizuri? Alipofika pale akaileta hii bendera, alafu akapiga mataifa yote yaliyozunguka Israeli. Alafu yeye akawa mfalme mashuhuri wa zama zile. Watu wale mnanipata vizuri? Kwa hiyo unaona katika haya mahesabu na namna ilivyo kwamba hii nyota ilitokana na mraba, na Mungu alimpa mahesabu Daudi ili afiche hizo siri. Hazikuguswa mahali kokote katika rekodi ya dunia, ziliwekwa mpaka wakati wa mwisho. Na tuliona hii bendera hii yenyewe sasa, hii blue juu blue chini, Daudi aliitoa wapi katika mahesabu? Umeelewa vizuri? Fungua Biblia ndugu yangu, ile Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Hebu tusomee kidogo haraka.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona ile nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Hapo hapo kwanza. Mungu akatenga nuru na nini? Hii nyota hii unaiona hapa ilitokana na ndio ile nuru ambayo tunazungumza habari zake. Unaposikia Yesu ni nuru ya ulimwengu, nyota hii ni Yesu. Hii nyota hapa ni Yesu. Watu wewe mnaelewa vizuri? Hii nyota ni Yesu bila shaka yote. Sasa hii nyota ni Yesu. Biblia inasema kwamba Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Alafu akaitenga nuru na giza. Unapata vizuri? Alafu alipoitenga nuru na giza, akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Wateule mnanipata vizuri? Endelea ndugu yangu.
Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji.
Sikiliza hapa, akasema liwe anga likatenge maji na maji. Dunia yale maji yakakatika katikati pap, alafu yale maji yakapanda juu, yakashuka chini. Sawa? Ndio maana unaiona blue juu, blue nini? Blue chini. Wateule mnanipata vizuri? Alafu blue juu, blue chini. Katikati kakanu nuru, na hiyo nuru ambayo tunaizungumza habari zake ni ule mraba wa Mungu pamoja na watu wake. Ndio maana somo linaitwa bendera ya Israeli ndio bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba huu hapa uliofichwa kwa mahesabu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Nipata vizuri? Unaona mahesabu Daudi anapoyatoa katika ufunuo wa Roho, alirudi katika mahesabu haya. Alipoyachukua kama mahesabu haya kwa njia ya ufunuo wa Roho, akarudi kuleta hesabu kwamba kuonyesha watu pale mwanzo kulikuwa na Mungu pamoja na watu walikaa katika formula nini ya mraba katika utawala wa miaka 1000. Bila shaka yote. Kwa Daudi akawaambia, mmeiona bendera hii anaipandisha hapa. Bila shaka kuleta haya meza. Sasa leo tunataka kuona kwa undani kidogo haya mahesabu ya hiyo nyota na huo mraba ulitoka wapi katika lugha za ufunuo wa Roho. Waipata vizuri? Tuyapate katika mahesabu ya ufunuo. Wateule mnanielewa vizuri? Tuupate huo mraba. Tukishaupata tutaleta katika mahesabu ya ufunuo. Alafu bila shaka yote tutapata jawabu la juu. Yesu, tutapata tu jawabu la jumla. Kwa sababu Mungu ni mashuhuri. Mungu nini? Mungu ni mashuhuri sana. Bwana Yesu anaweza na anajua sana. Umenipata vizuri? Anajua kuliko vile watu wanaofikiria. Umenipata vizuri? Sasa angalia hapa, niliwaambia hivi. Ukisoma Biblia, ukisoma kitabu cha Mwanzo, kunja kidogo hapa. Kitabu cha Mwanzo, Kitabu cha Mwanzo sura ya 5. Sura ya ngapi? Mstari wa kwanza mpaka wa 31. Utaona kuna vizazi vinatajwa, vizazi vinatajwa, vizazi vya Adam. Watu wanapata vizuri. Na katika hivi vizazi ambavyo vinatajwa hapa, utasoma maandiko yako utaona kinatokea kizazi cha 10. Kizazi cha ngapi? Cha 10. Na kizazi cha 10 aliitwa Nuhu. Aliitwa nani? Mzee Nuhu. Twende vizuri ili watu walipate, kwa sababu ni jambo jipya. Wale wanaofuatilia redioni wanaweza kulipata kidogo. Walipata vizuri? Anatokea mzee Nuhu, yeye ni kizazi cha ngapi? Cha 10. Naomba rudi Mwanzo sura ya 5, alafu nitajie yale majina kutoka Adam aje Seti aje Enoshi, nitajie mpaka Nuhu tumpate. Ndio ndugu.
Adamu, Seti, Enoshi, Kenani, Mahalaleli, Yaredi, Henoko, Metusela, Lameki, Nuhu.
Utaona hapo ni watu 10. Hebu tutajie, uhesabu kabisa. Adamu moja,
Seti, Enoshi.
Yaani unataja Adamu, unataja moja, alafu unaenda Seti mbili, ndio.
Adamu moja, Seti mbili, Enoshi tatu, Kenani nne, Mahalaleli tano, Yaredi sita, Henoko saba, Metusela nane, Lameki tisa, Nuhu 10.
Unaona pasipo shaka vizazi ngapi? 10. Vizazi vya Adamu vinatajwa, vile vya kwanza kabisa. Na hivi vizazi vinatajwa baada ya anguko. Umepata vizuri? Sio kabla, ni baada nini? Ya anguko. Anguko limekwisha tokea, Adamu kashafukuzwa, anazaa kizazi cha, kwa sababu Mungu alimuumba Adamu kwa sura ya mfano wake, akaanza kuleta mahesabu ya kumrejesha mwanadamu kwenye nafasi yake kuelekea siku za mwisho. Wateule mnanielewa vizuri? Twende vizuri ili ulipate teule, lisikupite katika mahesabu. Kwa hiyo Mungu akaanza kuleta mahesabu yake, vikaanza vizazi vinata mpaka Nuhu anatokea. Sasa Nuhu alipotokea, Mungu kwa sababu lazima alete mahesabu kwa lugha ya maumbo, wakati ule Nuhu anatokea, vizazi vya Mungu vikaambatana na vizazi vya Ibilisi. Unapata vizuri? Kwa sababu kizazi cha Adam unakipata, au ukoo wa Adam unatajwa kwenye Mwanzo sura ya 5. Ukoo wa Kaini ambao ni kizazi cha Ibilisi kinapatikana kwenye Mwanzo sura ya 4. Unapata vizuri? Anza mstari wa 15, wa 16 mpaka wa 22. Hapa angalia, ukisoma Mwanzo sura ya 5, sawa? Mstari wa kwanza mpaka 31, humuoni Kaini anatajwa. Kaini hayupo hapa. Watu wote mnaelewa vizuri? Hapa Kaini hayupo. Kwa nini Kaini hayupo? Kwa sababu ilikuwa sio kizazi cha Adam, kizazi cha Adam. Kaini alikuja kutokana na anguko. Ni uzao wa Ibilisi. Unapata vizuri? Ni uzao wa nani? Wa Ibilisi. Kwa Mungu alionyesha tokea mwanzo kwamba kati ya kizazi chake na kizazi cha Ibilisi na vita iliyoko katikati yao. Ndio maana Kaini alimuua Abeli. Unapata vizuri? Na ukiangalia uzao wa Kaini alitokea mtu wa sita aliitwa na Lameki. Lameki naye aliua kama Kaini alifanya alivyoua. Mungu alikuwa anaonyesha mahesabu haya. Turudi hiyo, hebu nenda Mwanzo sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 22. Hebu tusomee.
Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko. Akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Henoko akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Metusaeli, Metusaeli akamzaa Metusaeli, Metusaeli akamzaa Lameki. Lameki akajitwalia wake wawili, jina la wa kwanza ni Ada na jina la wa pili ni Sila. Ada akamzaa Yabali, huyo ndiye baba yao wakao katika hema ya kufuga wanyama. Na jina la nduguye aitwaye Yubali, huyo ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi.
Sila naye akamzaa Tubali Kaini, mfua kila chombo cha kukatia cha shaba na cha chuma. Na umbu lake Tubali Kaini alikuwa Naama. Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha.
Hapo hapo anatosha. Kwa unaona kuna vizazi viwili vinatajwa. Unapata vizuri? Kwa hiyo kukatokea na kizazi cha Kaini na kizazi cha nani? Cha Adam. Au unaweza kusema kulikuwa na kizazi cha Shetani na kizazi cha nani? Kizazi cha Mungu. Vikaanza kwenda pamoja. Huyu huko anakwenda na njia yake na huyu njia. Lakini katikati hapa hivi vizazi vikaingiliana. Watu wakaanza kuoana. Kumbuka uzao wa Kaini walikuwa ni watu wale majitu, mijitu yenye yale majitu makubwa. Unapata vizuri? Yalikuwa makubwa. Unapata vizuri? Watu wa Mungu walikuwa ni watu wa kawaida kabisa. Baadaye kukawa na tamaa kati ya kizazi cha Ibilisi na kizazi cha nani? Wakaanza kuoana. Baadaye wakazaliwa machotara wa maumbo. Unapata vizuri? Wakazaliwa watu machotara wa kimaumbo. Hawakutokana na plani ya Mungu. Anatokea mzee Nuhu, mtu wa 10 kwenye uzao wa Mungu. Tayari watu wameshajichanganya. Mungu acha kufanya ni lazima aifute nini? Afute kile kizazi au ufute ule ulimwengu. Ndiko gharika ikatokea. Watu wewe mnaelewa vizuri? Gharika inatokea, Mungu anaangamiza vitu vyote vya dunia. Lakini alisaza, sawa, wanyama, sawa, kila mbegu iliachwa na wanadamu pia waliacha watu wanane. Watu wangapi? Watu wanane waliachwa kwenye safina. Amini, waliokolewa kwenye safina. Leta nyingine tuone katika mahesabu hapa ili watu walipate, ili usipitwe katika mahesabu haya ya kiroho. Na Mungu alikuwa anafanya majaribio kati ya uzao wa Mungu na uzao wa Ibilisi. Ulipata vizuri? Ndio maana huwa nawaonya watu wa mataifa, nawaonya wateule, kama wewe ni mteule wa Yesu, iache dunia, rudi kwa Bwana. Ukijichanganya litakukuta lile lilokuta kile kizazi wakati wa Nuhu. Umelipata vizuri? Yesu hataki uchotara. Leo dunia kuna uchotara wa kiroho. Uchotara wa nini? Sio wa kimaumbo, wa kiroho. Wateule wamejichanganya na ulimwengu. Unapata vizuri? Yanatokea matokeo ya uchotara ambao hauna namna yote ule mtu anaweza kastahimili kubaki. Pasipo shaka yote utaondolewa. Wateule mnaelewa vizuri? Sasa angalia mahesabu haya. Unachora mraba wako. Umeona huo? Hapa katikati, sawa eh? Weka hapa safina. Nini? Iweke hapa safina ya maumbo. Na hii safina ni nani? Ni Yesu. Alichorwa kwa njia ya maumbo. Sawa eh? Niliwaambia hivi, kuna watu 8 waliokolewa. Watu wangapi hao? Watu 8. Wa kwanza ni nani? Wale wasomaji wa Biblia. Wa kwanza alikuwa ni Nuhu na mkewe. Wa pili aliitwa nani? Shemu na mkewe. Wa tatu aliitwa nani? Yafeti na mkewe. Wa nne aliitwa nani? Yes. Kwa hiyo hapo unaanza hapa. Hapo mweke Shem. Shem na mkewe. Na mkewe. Hapa chini mweke Ham. Ham na nani? Na mkewe. Hapa mweke Yafeti. Yafeti na nani? Na mkewe. Na hapa juu, sawa eh? Mweke mzee Nuhu na mkewe. Kwa nini anakaa hapa mzee Nuhu? Yeye ndiye mleta ufunuo na yeye ndiye alikuwa mhubiri wa zama zile. Umenipata vizuri? Yes. Shemu anakaa hapa eneo la kutoka. Umenipata vizuri? Hamu anakaa kwenye eneo la anguko, kwa sababu na yeye pia alianguka. Umenipata vizuri? Alafu Yafeti anakaa kwenye eneo la hekima. Alafu mzee Nuhu anakaa kwenye eneo la ufunuo, kwani yeye ndiye alikuwa mhubiri wa zama zile. Twende vizuri, ulipata katika mahesabu wa watu wa Mungu. Umeona huu mraba wa kwanza. Kwa wakati Mungu anaokoa kizazi kile wakati wa gharika, Mungu aliokoa watu wanane. Hapa unampata Shemu na mkeo, watu wangapi hao? Ham na mkeo, watu wangapi hao? Watu wengi wanaelewa vizuri. Yafeti na mkeo unapata watu wangapi hao? Na Nuhu na mkeo unapata watu wangapi? 2 kujumlisha 2 kujumlisha 2 kujumlisha 2 unapata ngapi? Unapata namba 8. Umeona namba 8? Ili ukitaka kujua hilo, rudi ndugu kwenye Waraka wa Petro waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 anza mstari wa 17. Tusomee ili watu walipate, sio kwamba tunatunga haya mahesabu. Yaliwekwa mpaka wakati wa mwisho katika mahesabu ya roho. Ndio. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 17.
Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri. Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu 8, waliokoka kwa maji.
Umeona hiyo? Sio kwamba tunatunga, ni mahesabu ya kiroho. Waliookolewa walikuwa watu wanne. Waliookolewa walikuwa watu wanne waume, waliokolewa walikuwa wake. Watu wanne wanne wake. Kuleta hesabu ya namba ngapi? Namba 8. Na Yesu alikuwa anachora mahesabu haya kuelekea siku za mwisho. Kwa hiyo baada ya Yesu Kristo kuvaa mwili, kwa sababu huu safina ulikuwa ni mchoro wa maumbo, Mungu alikuwa anaeleza kwamba kutatokea na nyakati 7 za kanisa zenye matukio makubwa mangapi? 4. Zenye matukio makubwa mangapi? 8. Sawa eh? Kuleta mahesabu, na kila kipengele kimoja kitaleta ukombozi wa kizazi husika, ili kuleta haya mahesabu kuelekea siku za mwisho. Ndio maana leo unaona katika siku za mwisho Yesu analeta ujumbe wa mwisho, ujumbe wa nani? Ujumbe wa 8 wa kanisa. Na ujumbe wa 8 ni ujumbe wa mwisho, hakuna ujumbe mwingine isipokuwa ni huu wa 8. Na hii ndio tunakamilisha ile safina ya nani? Ya Nuhu iliyochorwa kwa njia ya maumbo. Leo safina inatengenezwa kwa njia ya ufunuo wa Roho, ufunuo wa Roho. Unapata vizuri? Na mjenzi wa hiyo safina sio mzee Nuhu. Mjenzi wa hiyo safina ni Yesu mashuhuri, Mungu Roho. Alitokea wakati wa Paulo akaanza kutengeneza mahesabu ya ujenzi. Akatokea wakati wa Ireneo akaendelea kufanya majenzi yake. Akatokea wakati wa Martin akafanya majenzi yake. Akatokea wakati wa Kolumba akafanya majenzi yake. Akaendelea tena wakati wa Martin Luther akafanya ujenzi wake. Akaendelea tena wakati wa John Wesley. Akaja tena wakati wa William Branham, na leo anafanya finishing ya safina ya kiroho. Bila shaka itaondoka mojawapo wakati huu. Ndio maana tunaleta mahesabu ya bendera ya Israel. Kwa sababu ndio bendera ya ufalme wa Mungu na ndio tangazo la kuondoka. Hatuwezi kuondoka isipokuwa ufunuo wa bendera ya Israel ulipaswa kwanza utokee duniani. Ndio maana hakuna rekodi duniani iliwahi kuhubiri jambo hili. Yalifichwa mpaka wakati wa mwisho. Unapata vizuri? Ndio maana tunawaletea haya mahesabu ili uelewe kwamba huu mraba tunaozungumza kumbe ulikuwa wakati wa Nuhu. Na Nuhu alichokiwa anakifanya, alileta haya mahesabu kwa njia ya ufunuo. Twende vizuri, utalipata uteule wa Bwana. Utalipata katika mahesabu. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6 ili watu walipate katika mahesabu. Ili usipitwe mteule wa Bwana. Usipitwe, uelewe hiyo bendera ilikotokea na mahesabu zake na siri za ufalme ulificha mahesabu ya kiungu. Unapata vizuri? Fungua hiyo Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Hebu tusomee ndugu yetu.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Sikia hapo. Wana wa Mungu wapi? Wa Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 35, 31. Uzao wa Adam na watoto wake. Sawa? Wana za wanadamu hao maibilisi yaliovaa miili ndio unaipata kwenye Mwanzo sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 22. Maandiko yanasema Mungu alipoona hao wana wa Mungu wameamua kujitwalia wake, wakazaa watoto machota, kwa sababu ukishachukua mbegu isiyo mbegu ya Mungu ilipochanganya, manake ikatokea tukio la nini? La kuzaliwa machotara wa maumbo kutoka kwenye Agano la Kale. Walipotokea hayo machotara, Mungu akaghadhibika, kwa sababu chotara wa kiroho, chotara wa kimaumbo Hawezi kuambilika sababu yani huwezi kujua kwamba yuko kwa upande wa uzao wa Adam au yuko kwenye upande wa Ibilisi, anakuwa yuko katikati. Kwa hiyo kinazaliwa kitu ambacho hakitokani na mahesabu. Umenipata vizuri hapo? Tunachambua haya mambo ili uyapate, uyaelewe vizuri mahesabu haya na hiyo bendera ilikotokea. Kwa maana huwa naambia hiyo bendera mnaiona kwa sababu imepandishwa mjini Yerusalemu, ni bendera ya hukumu. Mungu anatoa tangazo la hukumu. Kwa sababu na hizi ndio mahesabu Yesu anathibitisha kwamba bendera ile ni hukumu ya dunia, ili watu wajue mahesabu haya na namna mambo yanavyofunuliwa na Yesu. Unapata? Kwa hiyo wakatokea machotara ambao hawajulikani wako wapi. Na mahesabu haya Yesu mwenyewe aliyesema namna gani mtu chotara au mambo fulani ya kichotara yakitokea huwa haiwezi kuleta matokeo mazuri. Watu wamepata vizuri. Fungua Biblia yako ndugu. Naomba ufungue kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Alafu tutarudi kwenye hiyo Mwanzo sura ya 6. Fungua Ufunuo sura ya 3. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Neno la Bwana. Ufunuo sura ya 3 mstari wa Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14, sawa eh? Nisomee mstari wa 14 mpaka mstari wa 16. Hebu tusome ndugu yetu.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Sasa anakuambia kwamba anazungumza juu ya kanisa la mwisho. Laodikia lilikuwa ni kanisa la saba la michoro kutoka kwenye ukanda ule wa Asia ya Kati wakati ule. Na kanisa hili la Laodikia lilikuwa ndani ya taifa la Uturuki ya sasa. Watu mnapata vizuri. Mungu alitumia ile makanisa saba kuchora mahesabu ya nyakati za saba itayokuta watu wa mataifa. Unanipata vizuri? Sasa akasema katika kanisa la mwisho ambalo leo ndio hasa tulipo, anasema na yajue matendo yako, kwa sababu wewe hu baridi wala hu moto. Kwa nini Yesu anarudia lugha hii? Rudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Unapata vizuri hapo? Kwa sababu mwisho inatabiri mwanzo na mwanzo inatabiri mwisho. Kwa nini kuna tokeo la mchanganyo pale mwanzo kati ya uzao wa Ibilisi, uzao wa Kaini na uzao wa nani? Wa Adamu ambao ni uzao wa Mungu. Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 31 na Mwanzo sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 22. Ukichukua hiyo Mwanzo 4 sawa 16 22 ukajumlisha na Mwanzo 5 1 mpaka 31 sawa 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 na unapata Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka utaona tokeo la nini? La uchotara wa kimaumbo. Sasa huyu chotara anaotokea sio baridi wala sio moto, yani yuko katika Yesu huko anazungumza katika lugha ya ufunuo, kwa sababu kitabu cha Ufunuo kinatokea wakati wa Agano Jipya. Na niwaambia Agano Jipya ni agano la nini? Agano la ufunuo wa Roho. Agano la Kale lilikuwa ni agano la maumbo. Huku Mungu alikuwa anatumia michoro ya maumbo. Yesu anatokea katika ufunuo wa Roho, anafananisha na tukio la maumbo kwamba kutatokea na machotara wa nini? Machotara wa kiroho ambao leo hawajulikani wako upande wa Yesu au wako upande wa Mungu ama upande wa Ibilisi. Sasa Mungu anakwambia nitakutapika sababu ni nani? Vugu. Kwa nini anawatapika? Na unatapikwa unaenda wapi? Wale wa kwanza wakati wa Nuhu walitapikwa kwenda kuzimu kwa maji ya maji. Na nipata nzuri hapa. Wewe unatapikwa kwenda wapi? Utatapikwa kwenda kuzimu na baadaye utatupwa kwenye jehanamu ya moto. Nipata nzuri hapa. Umeelewa nzuri hapa? Unaona mahesabu haya. Sarudi kwenye hiyo Mwanzo sura 6. Unaona ili tulipate hiyo mahesabu ili muelewe namna gani Mungu alichukizwa na uchafu. Ndio ndugu, Mwanzo sura 6.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa.
Umeona hiyo? Wanefili yalikuwa ni yale majitu. Wana wa Mungu walipooana na wale wana wa Adamu, yakatokea majitu ambayo sawa taswira yake haitokani na mpango wa Mungu. Na Mungu alikuwa anachora haya mahesabu kuelekea siku za mwisho. Mnanielewa vizuri hapo? Mungu akaghadhibika akasema sasa sishindani tena na mwanadamu. Maisha yake yatakuwa miaka mingapi? Mia na ngapi? 120. Sasa wahubiri wengi wanadanganya kwa sababu hawayapati mambo kwa njia ya ufunuo. Wanasema kwamba mwanadamu kiwango chake cha maisha ni miaka 120. Miaka 120 inayosomwa kwenye Mwanzo sura 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mungu alikuwa anazungumza kipindi kilichotumika kufanya mahubiri ya mzee Nuhu kabla ya gharika. Kabla ya gharika. Nuhu alitumia miaka 120 kuhubiri kizazi kile wakati akiendelea kufanya ujenzi wa safina. Sio umri wako wewe, hapana. Umri wako wewe ni miaka 70, ukizidi sana miaka ngapi? 80. Na hii ni kwa mujibu wa Biblia pia. Sawa eh? Kwa miaka 120 ilitumika kujenga safina. Twende vizuri ulipate hapo. Miaka mingapi hiyo? Niliwaambia kibibilia, kanuni ya Biblia, 10 is equal to 1. 10 ni moja, si mnafahamu eh? Wale wageni waelewe hiyo. Yaani namba 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 ni mwisho. 10 ni moja katika fungu la 10. Unanipata vizuri? 10, 20, 30, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. 90 ni mwisho. Linakuja fungu la 100. Na hiyo 100 ni moja. Unalipata vizuri hapo? Mnaelewa vizuri? 100 na 100, 100, 110, 120. Kwa hiyo ukichukua 120, kama 10 ziko to 1. Ukichukua 120 kugawanya kwa 10 utapata ngapi? Utapata namba ngapi hapo? Bila shaka utapata namba 12. Unanielewa vizuri? Sasa twende taratibu ili ulipate. Muone namba 8 kwa 7 kwa 4 ilitokea wapi? Na hiyo bendera ilikotokea katika michoro. Ndio tunakoelekea ili ulipate vizuri katika mahesabu. Kwa hiyo unaweza kufanya hivi kwamba miaka 120 Mungu alificha siri ya namba ngapi? 12 kwa lugha ya miaka ili kuleta mahesabu ya ufunuo wa Roho. Twende vizuri ulipate mteule. Mnanielewa? Twende vizuri ulipate. Kumbuka tayari tumeshaona namba ngapi? Tumeona namba 8 tayari. Tayari tumeshaona namba ngapi? Namba 4 ya nani? Namba ya Shem. Sawa eh? Namba ya Ham, namba ya Yafeti na nani? Na Nuhu. Sawa eh? Ukijumlisha na wale wake zao wale utapata namba ngapi? Namba 8. Twende vizuri ulipate mteule wa Bwana. Kwa sababu isikupite, ni mahesabu ya Roho. Sawa eh? Tayari tumeshaona pia namba ngapi? 10 na ngapi? 12 kwa njia ya mafungu ya 10 10, sawa eh? Kwenda kwa 100, 110, 120 kuleta mahesabu ya ufunuo wa Roho. Tumeshaiona hii hapa namba 12 hii hapa imetokea. Sawa eh? Twende taratibu. Fungua Mwanzo sura 7. Mwanzo 7. Ngoja ni hakiki kabisa. Mwanzo sura ya 7. Mwanzo sura ya ngapi? Mwanzo sura ya 7. Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hebu tusome ndugu yetu.
Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote.
Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali. Nuhu akafanya kama vile Bwana alivyomwamuru.
Hapo hapo Mungu anaambia wale wanyama safi saba saba. Umeiona hiyo? Wale wanyama wasio safi wawili. Ndege wa angani saba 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 saba. Kwa maana nitahesabu siku saba. Baada ya siku ya saba nitafutilia mbali kila kiumbe na wakao wote juu ya nchi. Umeona mahesabu ya maumbo haya? Saba ya Yesu ya uvumilivu, siku ya kwanza mpaka ngapi? Sawa sawa na nyakati ngapi? Nyakati ngapi? Saba za kanisa zilizovaa namba ngapi? 12, zilizovaa namba ngapi? Namba 4, zilizovaa namba ngapi? Namba 8. Ilichorwa wakati wa Nuhu. Na hiyo ndio ile bendera hiyo. Twende vizuri utalipata. Mmeziona hizo? Wateule mnalipata vizuri. Kwa wakati Nuhu anatumia miaka 120, Mungu alificha na alijua tu watu wasiojua lugha za kinabii watatokea duniani, watahubiri udanganyifu. 120 igawanye kwa 10 katika fungu. Umenipata vizuri? Gawanye utaileta namba 12, utaiona ilifichwa pale. Ndio maana ujumbe wa 8 wa kanisa ni ujumbe wa 10 na ngapi? Wa 12 katika mahesabu ya ufunuo wa Roho. Umenipata vizuri hapo? Ili kufunua ile siri pale. Kwa nini? Kwa nini ujumbe unatajwa ni ujumbe wa namba 12? Unatajwa namba 12 kwa sababu ndio namba mraba. Na huo ndio ule ambao safina ile ilikaa katika uvumilivu wake katika majenzi kusubiria watu waendelee kufanya toba ili wageuke. Baadaye Mungu akamwambia Nuhu, nimekuona wewe ni mwema, wewe na uzao wako ingieni ndani. Wakapata watu 8 ndani. Mungu akaona hesabu zimekaa sawa, akaona kwamba tayari namba 4 iko tayari, namba 8 hii, 12 ipo sawa, lakini namba 7 hii, kwa sababu 7 ndio nyakati za kanisa. Nimepata vizuri hapo. Akaona okay, bado haijakaa sawa, nachokifanya hapa ni mahesabu tu. Akakaa akachungulia, akamwambia Nuhu, sikiliza, ingieni ndani kwa sababu na siku 7 za kuhesabu. Akahesabu siku ya kwanza, ya pili, ya mpaka ya 7. Leo hasa tuko kwenye siku ya ngapi? Tuko kwenye nyakati ya 7 ya kanisa. Na hii ndio nyakati ya mwisho ya kanisa. Umenipata vizuri hapo? Alafu sasa angalia siri iliyo ya ajabu. Anasema kwa wanyama wasio safi weka wawili, lakini kwa wanyama walio safi weka 7. Angalia hiyo. Wanyama walio safi ni wakina nani? Waweke 7. Nyakati ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, saba. Wanyama wasio safi weka wawili. Wanyama hao wasio safi ni wakina nani? Ni kizazi cha 7 cha kanisa, ambacho kizazi hiki ndio kizazi kipotofu kuwahi kutokea katika rekodi ya dunia. Wakati wa siku za Nuhu watakuwa na haki siku hiyo kusimama kwenye kiti cha enzi, kiti cha hukumu. Wakati wa Sodoma na Gomora watakuwa na haki wakati huo. Unapata vizuri? Kwenye zile nchi ya Usi ambako Ayubu aliishi kule, watakuwa na haki siku hiyo. Babeli siku hiyo itakuwa na haki kule ambako nabii mashuhuri wa Yesu Danieli aliishi, watakuwa na haki. Tiro na Sidoni itakuwa na haki kuliko kizazi hiki, kwa sababu kizazi hiki ni wanyama wasio safi. Ndio maana Yesu akaweka namba ngapi? Pili. Ya kwanza William Branham, Elia awamu ya 4. Ya pili Elia awamu ya 5, kuleta ujumbe wa siku za mwisho. Niliwaambia Biblia sio historia. Kama kuna mtu anahisi, nazungumza na ulimwengu leo, kama alihisi Biblia ni historia, kapitwa na muda. Biblia ni prophetic mathematics, ni hesabu za kinabii, hazipitwi na muda. Namba yoyote unaona inatajwa kwenye Biblia ilificha mahesabu ya ufunuo wa Roho. Mungu hapotezi muda. Kila andiko moja ndani ya Biblia ni mahesabu yaliyoficha siri za ufalme. Leo mnaona wenyewe mambo haya yalifichwa mpaka wakati wa mwisho. Yesu analeta hesabu rahisi kabisa kuelezea ule mraba na namna mahesabu yalikotoka.
Mnapoyaona haya, jueni majira fani yamemalizika. Yesu anarudi kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Fungua nyingine ndugu yangu, ili watu wale wayapate katika mahesabu. Ndio maana watu wengi wanafikiri ni historia. Biblia sio historia. Biblia ni kitabu mashuhuri kabisa kuwahi kutokea katika vizazi vya wanadamu. Kwa nini? Kimeratibiwa na kimekatibiwa. Umenipata? Kimetayarishiwa na mfalme mashuhuri Yesu, mfunuzi wa mambo, mfunuzi wa zama zote. Manabii wote walisubiri kwanza wasikie kutoka kwake. Ndio maana walisema Isaya alisubiri kwanza asikie na aone kutoka kwa mfalme mashuhuri Yesu. Nazungumza juu ya watu wa mataifa waelewe mahesabu haya kuelekea siku za mwisho. Sasa unarudi kwenye ule mraba wako ule, sawa? Bwana ananiambia bado hujanitukuza vizuri. Nabii Yeremia alisubiri kusikia kutoka kwa mfalme Yesu. Unapata vizuri? Isaya, Ezekieli, wakina Danieli wote walisubiri kwanza kusikia na kuona kutoka kwa mfalme Yesu. Wote wale mnaelewa vizuri hapo. Wakina Hosea, kina Amosi, wakina Yona wote walisubiri kusikia kwa mfalme Yesu, Mungu mashuhuri, Mungu mfunuzi. Musa alisubiri kusikia. Iweje leo watu wa mataifa hamtaki kusikia kutoka kwa Bwana? Mnakaa chini mnaunda taratibu zenu na falsafa za ulimwengu. Mmetoa wapi mahesabu haya? Mnasema mpaka wakati kwamba historia, Biblia imekuwa ni kitabu cha kihistoria. Nani aliyokudanganya? Biblia is a prophetic mathematics. Ni kitabu cha kinabii, ni kitabu cha mahesabu ya kinabii, hakipitwi na muda. Wakati unahisi kwamba muda unaenda, kumbe wakati huo Biblia ndio imenasa katika mahesabu yake, inafunua tu katika kuelekea siku za mwisho. Bila shaka Yesu analeta mahesabu haya. Kwa hiyo unaona kabisa unapata namba ngapi huko? 2 ya Shem na mkewe, sawa eh? Hapo unapata 2 ya Hamu na nani? Na mke wake. Hapo utapata 2 ya Yafet na nani? Na mke wake. Na hapo utapata 2 ya mzee Nuhu na nani? Wateule mnanielewa vizuri hapo. Lisikie neno la Bwana, ni mahesabu ya ufunuo wa Roho. Ni Yesu bila shaka analeta mahesabu kuelekea siku za mwisho. Sasa nataka kuwaona wale wenye uhai wanne wanatokeaje hapo ili kupata namba 12. Wateule mnaelewa, Bwana alinifunulia mahesabu haya. Ilibaki nikiduaa nikisema, mwamba we mashauri. We mwamba nani? We mwamba unajua bila shaka yote. Bila shaka. Amini tu, inawezekana kwake yeye aaminie kwa Yesu ni mashuhuri mno. Namtangaza haswa kwa mahesabu yake kwa njia ya ufunuo. Sasa angalia hapa. Twende vizuri ulipate hapa. Ulipata vizuri. Uende vizuri katika mahesabu. Katika mahesabu. Wateule mnaelewa vizuri? Twende vizuri ulipate. Mungu fundi sana. Lema. Mungu ni mashuhuri. Hapa mwenye uhai huyu hapa. Hapa mwandike Adamu. Twende vizuri utalipata. Hapa mwandike Seti. Why Seti here? Kwa nini Seti hapa? Seti anazaliwa kwenye anguko. Twende vizuri utaelewa mahesabu. Hapa kwenye eneo la hekima mwandike Henoko. Henoko. Twende utalipata wateule wa Bwana. Hapa juu. Hapa juu. Sawa? Hapa mwandike mtu anaitwa Metusela. Metusela. Mwanadamu aliyeishi miaka mingi kuliko kiumbe chochote cha kidunia. Metusela. Metusela. Hebu soma miaka yake hapo. Aliishi miaka mingapi? Metusela. Na ujue, angalia, Metusela ni wa 8, ndio maana anakaa hapa. Sikia hiyo. Hapa ni mioyo wangapi? Kutoka Adam mpaka yeye ni namba 8. Yaani hapa kwa lugha hapa, hii ni namba 1. Hapa unaipa namba ngapi? Huyu alikuwa wa pili, huyu hapa wa 7. Yaani kutoka 2 nenda za 7, kutoka 7 nenda ngapi? Kupata wenye uhai. Hii formula mhubiri yeyote duniani asiweke chochote katika mahesabu haya. Ni Roho anazungumza na dunia. Asiongeze wala asipunguze. Uko mbele utaelewa Y1, Y2.
Why 7? Why 8? Yaani kwa nini moja? Kwa nini mbili? Kwa nini uende kwenye saba? Uende kwenye ngapi? Kwenye namba 8. Ni mahesabu ya ufunuo. Ndio mnaelewa vizuri hapo? Unaelewa? Unaelewa vizuri? Haujalipata? Twende taratibu utalipata. Hebu tusomee hapa umri wa Metusela.
Siku zote za Metusela ni miaka 969.
Miaka yake ilikuwa ni 960 na ngapi? Na kenda. Ndio mwanadamu aliishi miaka mingi kuliko mwanadamu yoyote katika rekodi ya dunia. Metusela miaka 969. Wengine wote hawakufikia hicho kiwango. Watu wale mnanipata vizuri? Miaka 969 ndio miaka ya Metusela, kizazi cha 8, ambao leo bila shaka tunaleta hayo mahesabu kuelekea siku za mwisho. Kwa utaona wenye uhai wangapi? Wanne: Adamu, Seti, Henoko na nani? Na Metusela. Kwa hiyo ukichukua Adamu na hao wawili, yaani unamchukua Adamu, sawa, Shem na mkeo, utapata namba ngapi hiyo? Weka hapa namba 3, sawa, namba 3. Chukua hapa, sawa, chukua Seti, sawa, chukua Ham na mkeo, utapata namba ngapi? Namba 3. Rudi hapa, sawa, unamchukua Henoko, chukua Yafet na mkeo, utapata namba ngapi? 3. Njoo hapa, unamchukua Metusela, chukua Nuhu na mkeo, utapata ngapi hapo? 3 mara 4 utapata ngapi? Namba ya mraba iliyochorwa kutoka pale mwanzo. Na hiyo ndio ile bendera ya Israeli. Na hiyo ndio ile nyota yenye pembe sita iliyotokana na mahesabu haya. Watu mnaelewa vizuri hapa. Tunazungumza habari za Yesu, Mungu mashuhuri. Siri zilifichwa mpaka wakati wa mwisho. Ndio maana nawaonya watu wa dunia wasiongeze chochote katika mahesabu haya, wayaache kama yalivyokaa. Yaliwekwa katika mahesabu. Kwa mbele mtaelewa why 1 Adam kutoka 1 kwa nini moja iko namba 2. Mnapata kutoka namba 2 y 7 na kutoka namba 7 y namba 8. Nanipata vizuri hapo? Utaelewa mahesabu rahisi kabisa kwa njia ya ufunuo. Sawa? Fanya hivi. Namba 8 ukitoa namba 1 utapata ngapi? Wateule. 8 ukitoa namba 1 utapata ngapi? 2 kutoa 1 utapata ngapi? 7 kutoa 2 utapata ngapi? Kwani 5 uione ule mraba? Namba 7 uone nyakati za kanisa. Hamzioni au kwani hamzioni? Namba 8, 8 kutoa 7 utapata ngapi? Kwani upande huu clockwise ya hii inatakiwa ifanane na hii katika mahesabu ya ufunuo. Hamjanipata bado. Tunaenda kwenye vice versa. Yaani hii huku ifanane na hii. Hii hapa. Hii hapa ifanane na hii hapa. Na hii hapa inatakiwa ifanane na hii. Lakini katika jicho la kinabii. Namba 8 kutoa namba 1 utapata ngapi? 7. Sawa? Chukua namba 7 kutoa 2 namba ngapi? 5. 5 is 7 na 7 ni 5. Ni kitu hicho hicho kimoja. Au unataka kujua kwamba namba 5 na namba 7? 5 is 7. Fungua Biblia. Fungua nani yako hapa. Number 7 is 5 na 5 is equal to 7. Kinabii. Namba 5 na namba 7. Na namba 7 is what? Namba 5. Twende vizuri, twende haraka kidogo. Unafanya hivi. Niliwaambia unarudi kwenye hesabu za Musa, chora mraba hapa. Niliwaambia Musa aliandika vitabu vingapi? Kitabu cha Mwanzo weka hapa katikati, Mwanzo. Hapa weka kitabu cha Kutoka, hapa weka kitabu cha mambo ya Walawi hapa chini. Huku mkono wako kuume weka Kutoka, hapa chini weka mambo ya nini? Ya Walawi. Hapa weka nini? Kitabu cha Hesabu, hapa weka nini? Sawa? Utapata namba 1, 2, 3, 4, 5. Utapata namba 5 ni namba ya mraba.
Na hapa kwenye huu mzunguko ndiye inaleta namba 7. Sawa eh? Ndio nyakati za kanisa zitatembea hapa. Ambapo leo tuko kwenye wakati wa saba wa kanisa, na wakati wa saba wa kanisa ni lazima ilete namba ngapi? Namba 5. Kwa nini? Ujumbe wetu sisi ni ujumbe wa namba 8, sawa? Yaani ujumbe wa 8, lakini tuna namba 5. Ndio maana Elia anatokea awamu ya ngapi? Ya 5. Na anapotokea kwenye namba 5 ni lazima ulete mraba ili kuleta mahesabu kwamba namba 7 ni sawa na namba ngapi? Namba 5. Umelipata au hujalipata bado? Fungua nyingine. Fungua nyingine. Chukua zingine hizo, rudisha tu pale kama zimeisha. Twende haraka kidogo. Nimesema hivi, Yesu alipotokea unafanya hivi. Huyu ni Yesu. Na Yesu ni namba 2, weka Mathayo mtakatifu. 3 weka nani? Marko mtakatifu. 4 weka Luka mtakatifu. 5 weka nani? Yohana mtakatifu. Yesu anatengeneza nyakati saba za kanisa. Nyakati wa kwanza nilisema ulikuwa nyakati ya kwanza wa kanisa ulikuwa unaitwa ujumbe wa Efeso, au tunasema wakati wa Efeso. Nyakati ya pili ya kanisa ilikuwa inaitwa Smyrna. Wakati wa tatu wa kanisa Pergamo. Wakati wa nne wa kanisa Tiatira. Wakati wa tano Sardi. Wakati wa sita Philadelphia. Wakati wa saba Laodikia, ambao hasa hapa tulipo sasa hivi. Lakini ndani ya nyakati saba za kanisa, barabara, Yesu anafunua nini? Mraba wa ukombozi. Na huu mraba ni namba 5. Kwa namba 5 is equal to 7, na 7 is equal to 4, na 4 is equal to 8, na 8 is equal to 12, na 12 is equal to 12, 24. Twende vizuri hapa. Kunja hapa vizuri. Twende vizuri ulipate. Namba 5 nimesema sawa sana ngapi? Na 7. Sawa eh? 7 sawa sana namba 8. Sawa eh? Namba 8 ni sawa sana namba 12. Namba 12 sawa sana namba ngapi? 24. Sawa eh? Watu wengi wanapata vizuri. Pia unaweza kusema hivi, namba 5 ni sawa sana na namba 4. Sawa eh? Namba 4 ni sawa sana na namba 8. Unapata vizuri? Hizi ni mahesabu ya kinabii. Ni namba ambazo zimeficha mahesabu. Sasa unaweza kuniuliza kwa nini namba hii ifanani? Yaani 5 na 4 wapi na wapi? 5 ni namba 4 kinabii. Kwa nini unafanya hivi? Tap tap tap. Sawa, hapa kakaa Yesu. Anza na 1 hapa. Sawa, weka Mathayo mtakatifu. 2, weka Marko mtakatifu. 3, Luka mtakatifu. 4 ni ngapi? Yohana mtakatifu. Sasa kwa nini 4 iwe sawa na 5? Hii 4 sawa na 5 kwa sababu namba 1 ni nani? Ni Yesu. Tunaona namba 4 ndio namba 5 hiyo hiyo kwa lugha za kinabii. Umenipata vizuri? Kwa hiyo namba 5 ni namba 7. 5 ni ufunuzi wa mraba, na huo mraba lazima ufunuliwe ndani ya nyakati saba za kanisa. Kwa nini 5 sio namba 7? Kwani hizi nyakati saba za kanisa leo tunazungumza juu ya mraba, tuko nyakati ngapi ya kanisa? Ni ya 7 ya kanisa. Tunafunua nini? Tunafunua mraba. Na huu mraba nini? Namba ngapi? 5. Na namba 5 namba ya neema. Ni lugha za kinabii. Turudi kule katika machoro yetu. Mpe zingine ili ulipate katika mahesabu. Zingine zitaenda kuvunjwa vunjwa wakati siku zinavyokwenda. Sawa? Nimewambia hivi, namba 7 inaweza kuwa namba ngapi? Namba 8. Kwa nini 7 iwe namba 8? Na kwa nini 8 iwe namba 7? Mungu aliniambia miaka ile wakati ananifundisha mahesabu. Akaniambia 7 is equal to 8 na 8 is equal to 7. Nikamwambia inawezekanaje? Hii si namba 8. Akamwambia tulia, nitakufundisha. Sasa angalia mahesabu. Mnataka kujua kwamba namba 7 ni namba 8? Sasa iko hivi. Huwezi kupata namba 7 kama haikuanza namba 1. Sawa eh? Kwa hiyo kuna 1 mpaka ngapi? Mpaka 7. Sasa 8, yani namba 8 iko ndani ya namba 7. Yaani 8 iko hapa ndani. Kwa nini namba 8 is equal to what? Twende vizuri hapo. Namba 8 ni nini? Is equal to 1. Kwani ukihesabu 1 mpaka 7 katika ufalme wa Mungu itabidi utoke 7 urudi kwenye 1.
Unaona vizuri? Na hiyo moja is equal to 8. Kwa hiyo na ukirudi hii namba 8 is 1. Maana yake lazima utoke kwenye hii 7. Si unataka kwenda 8, hutaki kwenda mbele. Unatakiwa urudi ulikotoka. Hujalipata bado. Fungua masikio ya rohoni uyapate, yasikupite. Twende vizuri hapa. Namba 1 mpaka ngapi? 7. Tunataka kujua kama namba 8 ni sawa sawa na namba ngapi? Namba 7. Yaani namba 8 ni namba 7. Kwa nini? Katika Biblia, katika kanuni ya ufalme, ufunuo wa roho, namba 1 utakuja 2, 3, 4, 5, 6. Mtafanya kazi siku ya 7 tastarehe. Walipotoka siku ya 7 walianza na namba ngapi? Kwa hiyo namba 1 ni ngapi? Ukitaka kuiongeza mbele utapata namba ngapi? Hivi unanielewa vizuri? Why namba 8 isije kuwa nini? Isiwe namba 7. Kwa hiyo Mungu akaniambia hivi, namba 8 ni namba moja. Maana yake ujumbe wa 8 wa kanisa unarudi kule nilikoanza mahesabu ya. Na nitakapoanza mahesabu yangu ujumbe wa 8 unaanza hivi. Ukitaanza namba 1 hapa, lazima ufunue mpaka 7 upate jawabu la jumla. Kwa namba 7 is equal to 8 na 8 is equal to what? To 7. Kinabii. Ni namba 1 zinafanana katika mahesabu. Sema zinaficha siri za ufalme. Nilipata wateule hapa. Kwa nini? Kwa sababu ukifika namba 7, Branham alipotokea alitokea mtu wa 7 baada ya Paulo. Sasa namba 7, wakati yuko namba 7, ukombozi hauwezi kutokea hapa. Ukombozi unatakiwa urudi kwenye namba 1. Nipata vizuri hapa. Kwa nini Mungu ni Mungu anayetoka kwenye mahesabu ya michoro? Lazima turudishe. Ndio maana analeta namba 8. Watu watahisi kama ni nyakati ya kanisa. Sio nyakati ya kanisa, ni ujumbe unaorudi kwenye namba 1. Kule Mungu alikoweka michoro. Ndio maana nikamwambia ujumbe wa siku za mwisho unarudi katika mahesabu ya michoro yote na mambo yote kutoka wakati wa Musa na kuleta mahesabu yote. Na huu ndio ufunuo wa siku za mwisho bila shaka yote. Wote wewe mnaelewa? Sasa unaweza kuelewa kwa nini Nuhu, sawa, mahesabu alikuwa kwenye 4, alikuwa kwenye namba 5, sawa? Ile mraba ule, sawa, ulikuwa na namba 5, ulikuwa na namba 7, ulikuwa na namba 2, ulikuwa na namba 1, ulikuwa na namba 8, ulikuwa na namba 12, 12. Kwa nini? Ni mahesabu ya ufalme, ni namba 1 zinafanana. Hivi unafahamu kwamba namba 12 is 1? Namba 12 is equal to 1. Kinabii. Tuyapate wateule ili mlipata katika mahesabu. Namba 12 ni 1. Yesu alipotokea alitokea na mitume wangapi? Walikuwa wanamuelezea Mungu yupi? Wateule. Yesu alipotokea alikuwa na mitume 12. Mitume 12 walikuwa wanamlinda Mungu gani? Mungu mmoja. Kwa nini 12 sio namba 1? Wazee 12 wa Kiebrania wakati Musa anafanya nao agano, walikuwa wanafanya agano na Mungu gani? Ni Mungu mmoja. 12 ziko tu 1. Kwani wote wanadhibitisha namba moja ambayo ni Mfalme Yesu, Mungu mashauri. Hizi ni biblical prophecy. Ni prophetic number, ni mahesabu yalifichwa. Sasa watu wanashindwa kuelewa kwamba 12 ni nini. Yesu alikuwa na mitume 12, sawa, maana yake nini? Is equal to 1. Lazima urudi kwenye Mungu mmoja. Ukija na miungu watatu umefeli. Lazima uwe umefeli mahali. Kwa sababu 12 haikuelezea miungu watatu, bali 12 igawa tatu tatu kila mpa kutaja mahesabu ya kurudi mahali petu kwa njia ya ufunuo wa Roho. Hapo unazungumza habari za Yesu. Sasa unaona wakati wa Nuhu, mzee Nuhu. Sawa, unaona ule mra Daudi alipotokea alichokifanya, alirudi kwenye haya mahesabu. Alafu akakata ile ule mchoro wa safina. Alafu akageuza hii itoke juu na hii itoke chini, akatengeneza ile nyota, akaficha hiyo hesabu ya wakati wa Nuhu. Leo Yesu anafunua mambo haya kuelekea siku za mwisho, kuleta mahesabu yale yale yaliyofichwa tangu zamani katika namba zilizofichwa. Kwa lugha nyingine, huu mchoro huu hapa ambao sasa hii nyota moja inatokea, I mean pembe tatu moja inatokea juu, nyingine inatokea wapi? Ambao huu ni mraba, sawa? Ndio huu hapa. Kwa huu mraba ambao hapa katikati, huu mraba umeficha namba 4 ngapi? Umeficha namba 5, umeficha namba 7, umeficha namba 8, umeficha namba ngapi? 12 kwa lugha za ufunuo. Zimefichwa.
Ndio maana leo tunazungumza ujumbe wa siku za mwisho, kuleta mahesabu. Walipata vizuri hapo. Tumetoka kwenye mahesabu ya Nuhu na lugha zote za kinabii namna zinavyofunuliwa kuleta mahesabu ya siku za mwisho. Unaona kabisa kwamba hiyo nyota ilitokana na hesabu za Nuhu, hesabu za Nuhu ambayo Mungu alificha katika lugha ya maumbo kuleta mahesabu yote kuelekea siku za mwisho, siku za mwisho, ili watu wapate wokovu. Watu wapate nini? Wapate wokovu. Hii ni anwani ya kwanza. Sasa tunataka kuleta mahesabu. Jambo hili lina tafsiri nini leo? Sawa? Hili jambo lina tafsiri nini leo? Ili watu walipate vizuri katika mahesabu. Hebu tumalizie kidogo. Fungua nyingine twende haraka. Hili jambo lina tafsiri nini? Jambo hili lina tafsiri mambo yafuatayo. Niliwaambia hivi, Bwana Yesu, mfalme mashuhuri Yesu, alipotokea alikuja na ule mraba wa Nuhu. Mraba nini? Mraba wa Nuhu. Miraba iko mingi. Huko mraba wa Nuhu, mraba wa Yakobo, mraba wa Nahori. Tumepata vizuri eh? Mraba wakati wa Daudi, mraba wakati wa Yakobo. Umepata vizuri? Umepata vizuri eh? Miraba iko mingi imechorwa. Mungu alikuwa anaelezea kitu hiki kimoja kutoka kwenye engo mbalimbali ili kuficha siri zake za maumbo, na alizifunga mpaka wakati wa mwisho. Hapa leo tunaangalia mraba utokanao na Nuhu, mzee Nuhu, na mahesabu ya hiyo nyota ilikotokea tokea pale mwanzo, ambao mambo haya yalifichwa mpaka wakati wa mwisho. Sasa Yesu alipotokea kama mraba wa wakati, yeye alipotokea, niliwaambia alikuwa na Mathayo nani? Mwenye uhai wa kwanza mfano wa simba ni Mathayo mtakatifu. Sasa na Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Umepata vizuri? Alafu mwenye uhai mfano wa ndama unaweka ni Marko mtakatifu. Sawa eh? Mwenye uhai mfano wa mwanadamu ni Luka nani? Luka mtakatifu. Na mwenye uhai mfano wa tai Yohana nani? Yohana mtakatifu. Unaona Yesu alizungukwa na wenye uhai wangapi? Wenye uhai wanne. Wateule mnapata vizuri. Sasa Yesu alichokifanya, alileta haya mahesabu ili kutangaza zile nyakati saba za kanisa, ambazo zile nyakati saba lazima ziwe na matukio makubwa manne. Na ndani ya matukio manne makubwa yatakuwa na matukio na nane kuleta ukombozi wa mwanadamu kutoka kwenye lugha ya michoro ya Agano la Kale, lugha ya maumbo, kuja katika ufunuo wa Roho pasipo kuongeza chochote wala kupunguza, ili watu wajue mahesabu yake kwamba ni Mungu anaojua michoro yake kutokea pale mwanzo. Sasa Yesu alipotokea katika mahesabu haya, niliwaambia hivi, unachukua tu mahesabu mepesi kabisa, sawa eh? Mahesabu kabisa ya mepesi kabisa katika lugha ya maumbo. Unafanya hivi. Niliwaambia Mathayo mtakatifu weka namba 1. Marko mtakatifu weka namba ngapi? Hizi namba ndivyo namba zilivyo katika mahesabu. Luka unampa namba ngapi? Yohana unampa namba ngapi? Namba 4. Wateule wanapata vizuri. Huyu Yesu kumbuka, amevaa mwili. Amevaa nini? Amevaa mwili, yuko duniani ili kuleta ukombozi wa mwanadamu, kuondoa uadui kati ya Mungu na nani? Mungu na mwanadamu. Wateule mnapata vizuri. Kwa hiyo Mungu alipotokea, alipomaliza huduma yake, Mungu alipotoka, kwa sababu Mungu anapotokea lazima atokee kwenye formula ya mraba, kwa sababu yeye ndiye aliyemtengeneza Adamu kwenye mraba wake, na marefu na mapana yake ni sawa. Na huu ndio ufalme wa Mungu unaoficha mahesabu ili giza lisipenye ndani. Giza liweze kuingia hapa ndani. Na hapa ndani ndio nuru, na nuru ni Yesu. Ndio maana ile nyota tulitaja pale, sawa? Ndio hiyo nuru, hiyo nuru ni Yesu. Yeye ndio mtoa hiyo nuru. Sasa lazima afunge mahesabu kwa sababu anajua ibilisi aweza kuja na udanganyifu. Kwa hiyo lazima adhibiti ya mambo toke pale mwanzo. Sasa nikamwambia hivi, Yesu alipoondoka akaanza sasa kuhesabu matukio ya michoro ya wakati wa siku ya Nuhu. Lazima kuwepo na matukio 8 duniani yatakayofunga hesabu 12, 12, yatakayofunga hesabu namba ngapi? Kwenye hesabu na ya namba 7, ili kupata mahesabu ya ufunuo. Nikamwambia hivi, Yesu akarudi duniani. Umeelewa vizuri? Kwa njia ya ufunuo wa Roho alirudi wakati wa Paulo. Wakati wa nani? Wakati wa Paulo kama mjumbe wa kwanza wa kanisa. Paulo alitumia mwili wa Roho. Mwili wa nini? Wa Roho, ambao huyo mwili wa Roho ni Yesu. Umeelewa vizuri? Akaja Yesu, akaja kwenye wakati wa pili wa kanisa. Akaja wakati wa Ireneo. Ireneo. Yesu akarudi wakati wa Martin. Yesu akarudi wakati wa Kolumba.
Yesu akarudi wakati wa Martin Luther. Huyu Martin Luther anayezungumza ni Mjerumani, sawa? Sio yule Martin Luther ambaye alirithi jina, sawa? Muamerikani wa Muamerika mweusi. Umepata? Huyo sizungumzie huyo. Hapa tunazungumzia Martin Luther Mjerumani, mhubiri wa Injili mashuhuri wa zama zile. Umepata vizuri? Alafu Yesu akarudi wakati wa John Wesley. John Wesley. Yesu akarudi wakati wa William Marion nani? Branham. Leo Yesu anarudi mara ya 8, sawa? Kwa njia ya ufunuo wa Roho ili kuleta mahesabu. Wateule mnanipata vizuri? Kwa hiyo anakuja na Elia awamu ya ngapi? Elia awamu ya 5, kwa sababu Branham alikuwa ni Elia awamu ya 4. Sawa eh? Unaona namba ngapi hizi? Namba 8. Lakini hizi namba 8 lazima zitokee kwenye namba ya 7. Zile ambazo Mungu aliamua kwenye ile Mwanzo sura ya 7. Mungu aliamua kuwa na uvumilivu wa siku 7. Lazima haya mahesabu yatengeneze namba ngapi? Yatengeneze namba 7 ya wakati wa Nuhu. Namba ngapi? Namba 7 ya wakati wa Nuhu. Sawa? Ndio zile siku. Na hizi siku nazipanga hivi. Nisikilizeni hivi. Paulo siku ya kwanza. Ireneo siku ya ngapi? Pili. Martin siku ya ngapi? Tatu. Columba siku ya ngapi? Ya 4. Martin Luther siku ya ngapi? Ya 5. John Wesley siku ya ngapi? Ya 6. William Branham na Elia awamu ya 5. Wao wanatokea kwenye siku ya ngapi? Yaani kwa lugha nyingine tunasema hii tu mfano ule wa Nuhu kwa lugha ya maumbo. Kwenye Agano Jipya ni nyakati za kanisa. Paulo nyakati ya kwanza ya kanisa, Ireneo nyakati ya pili ya kanisa, Martin nyakati ya tatu ya kanisa, Columba wakati ya 4 ya kanisa, Martin Luther wakati wa 5 ya kanisa, John Wesley wakati wa 6 ya kanisa, William Marion Branham Elia awamu ya 4 na Elia awamu ya 5. Wao wanatokea nyakati ya 7 ya kanisa, ambayo sasa wanadamu hao wanakuwa wabaya zaidi kuliko hata wale wa siku za Nuhu, siku za Nuhu. Kutokana na tabia, Mungu akavipa vipindi vidogo viwili vya nyakati ndani ya nyakati moja ili kuleta mahesabu ya hukumu. Ndiko sasa Branham anatokea kwenye kipindi cha kwanza kwenye wakati wa 7 wa kanisa. Elia awamu ya 5 anatokea kwenye kipindi cha pili cha nyakati ya 7 ya kanisa. Kwa hiyo ukichukua 1 mpaka 7 utapata namba 7. Lakini ukihesabu kwa namba ya wahubiri utapata namba ngapi? Namba 8. Kuficha ile mahesabu ya watu 8 watakaookolewa, ambao Paulo na watu wake waliokolewa, Ireneo na watu wake waliokolewa, kundi la ngapi hilo? La pili. Kundi la tatu Martin na watu wake wanaokolewa. Kundi la 4 Columba na watu wake. Kundi la 5 Martin Luther na kundi lake. Kundi la 6 John Wesley na kundi la 7 William Branham na watu wake. Kundi la 8 ni Elia awamu ya 5 na watu wake. Utapata namba 8 is equal to namba 7. Na 7 is equal to namba. Wakati huo hapa hapa ni lazima ilete matokeo ya namba 4. Ile ya mzee Nuhu. Mnapata vizuri? Unaipataje ile namba 4 wakati wa siku za Nuhu? Utaona hapa Paulo na Ireneo walisimama wakati wa roho ya nini? Paulo na Ireneo wanakaa kwenye mwenye wao mfano nini? Wa simba. Martin na Columba wanasimama wakati wa nini? Wa ndama. Sawa eh? Mnapata vizuri? Martin Luther na John Wesley wanasimama wakati wa mwanadamu. Hii ni sasa na Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Sawa eh? Alafu Elia awamu ya 4 ambao ni William Marion Branham na Elia awamu ya 5 wao wanasimama kwenye wakati wa nini? Kwa hiyo utaona hapa hapa unapata namba 7, hapa hapa unapata namba 8, hapa hapa namba ngapi? Namba 4. Unapata hapo hapo. Ambayo yote hii imetokana na wakati wa michoro wa siku za Nuhu. Unanipata vizuri wateule? Haya, fungua nyingine hapo. Tunataka tulete haya mahesabu ili waelewe. Tumeona kwenye wakati wa siku za Nuhu kuna namba 12. Miaka 120 ilitumika kuhubiri Injili. Unaona sasa miaka 120 unachukua unaigawanya kwa 10 ili kupata lile fungu, sawa? Sasa 120 ni fungu. Ni fungu la pili la mahesabu. I mean, tunasema ni fungu la tatu la kimahesabu. Na sisi tunalitoa lile kuleta katika mahesabu ya fungu la kwanza. Fungu la kwanza la 1, sawa? 1 mpaka 10, au 1 mpaka 9 utapata 10. 10 ziko tu 1. Unapata vizuri? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Utapata 100. 100 ziko to 1. Utapata 110, 120, ni fungu lingine hilo, sawa? Ukichukua yale mafungu 120 gawanya kwa 10 utapata 12. Sasa unafanya hivi. Sasa tunaipataje namba 12? Ile ya mzee Nuhu. Miaka 120 Is equal to namba 12. Sasa hii namba 12 sisi tunaipataje leo katika mahesabu? Mahesabu yake yako hivi. Niliwaambia Yesu alipotokea, unachora mraba hapo. Mwenye uhai wa kwanza ulikuwa ni mfano wa mfano, I mean, mwenye uhai wa kwanza mfano wa simba. Mwenye uhai wa pili mfano wa ndama. Mwenye uhai wa tatu mfano wa mwanadamu. Mwenye uhai wa nne mfano wa huyu mwenye mfano wa simba, huyu ni Mathayo mtakatifu. Mwenye uhai mfano wa ndama, huyu ni Marko mtakatifu. Mwenye uhai mfano wa mwanadamu, huyu hapa, sawa? Ni Luka mtakatifu. Na mwenye uhai mfano wa tai, huyu ni Yohana mtakatifu. Sasa hapa unafanya hivi. Tunataka tupate namba 12 inatoka wapi? Huyu namba 1, namba 2, namba 3 na ngapi? Kwa nini hapa? Huu ndio msingi wa ufunuo uliochorwa kutoka kwenye Agano la Kale. Mungu baada ya huu mchoro, Yesu anatoka kwenye lugha ya maumbo, anarudi katika ulimwengu wa roho. Anakuwa ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote. Yesu aliporudi akamtokea Paulo kuwa mhubiri wa nyakati ya kwanza kanisa. Kunja, nyanyua vizuri. Umeiona namba 4 hiyo? Kwa hiyo unafanya hivi. Lazima utapata mahesabu haya. Utapata hivi. Namba 1 mpaka namba 4 ni wenye uhai. Sawa? Namba 5 ni namba ya Paulo. Kwa sababu ukipata ile mwenye uhai ule mraba huu utapata pamoja 2 3 ngapi? Namba 5 ni namba ya Paulo. Mungu ametoka kwenye hesabu hizi. Umeelewa vizuri? Kwa sababu Yesu alipotokea alikuja kwenye huu mraba akazungukwa. Sasa anataka kuutoa huu mraba ndani ya taifa moja la Kiebrania uende kwenda kwa mataifa yote ili tupate wokovu. Na sisi injili ilipotoka kwa Yerusalemu kuja, tukio la mwisho lazima lifunue huo mraba. Ama Mungu huyu ambaye tunazungumza habari yake Yesu alijifunua alipotokea duniani. Na yeye ndiye alichora michoro hii kutoka kwenye Agano la Kale na lugha zake zote. Kwa Paulo alipotokea, Paulo akaja na namba 5. Akaja Ireneo akawa namba. Ireneo namba ngapi? Namba 6. Namba 7 akaja Martin. Mari? Watu wengi wananipata vizuri? Mmenipata? Namba 8, sawa, anatokea nani? Namba 8 ni Kolumba. Kolumba. Namba 9 Martin nani? Martin Luther. Namba 10 John nani? John Wesley. Namba 11, sawa, anatokea William Marion nani? Branham. 12 ni Elia awamu ya ngapi? Awamu ya ngapi? Ya 5. Ukipiga mahesabu utaona kabisa, sawa, mahesabu ya wakati wa siku za Nuhu, zile 12 zinatajwa leo katika lugha ya ufunuo. Ndio maana leo tunaona ujumbe wa 8 wa kanisa ni ujumbe wa saa 12 jioni. Yesu alipotokea alikuja na risala kwanza, la pili, la tatu na la 4. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu mkuu. Kwa alizungukwa na yale masaa 4. Paulo alipotokea akaja na sala 5. Ireneo akaja na sala 6. Martin akaja kwenye sala 7. Kolumba akaja kwenye sala ngapi? La 8. Sawa eh? Martin Luther sala 9. John Wesley sala 10. William Branham sala 11. Leo sala ngapi? La 12. Watu wanapata vizuri. Sasa angalia hii. Paulo anatokea kwenye risala ngapi? La 5, sawa eh? So unataka kupata mahesabu. Unafanya hivi, 5 kutoa 4, utapata ngapi? Twende vizuri wateule. Yesu ni namba 4, amezunguka sasa ni Mungu mkuu. Sasa unachukua 5 kutoa namba 4 utapata ngapi? 1. Kwa Paulo ujumbe wako ulikuwa wa kwanza. Lakini ulitokea kwenye risala 5 katika lugha za kinabii. 6 kutoa 4 utapata ngapi? Ireneo alikuwa na ujumbe wa pili wa kanisa. Taratibu utaiona 8 inatokea chini kule. Sawa? Martin unachukua 7 kutoa 4 unapata ngapi? 3. Sawa? Kolumba alikuja na risala 8. 8 kutoa 4 utapata ngapi? 4. Martin Luther alikuja risala 9. 9 kutoa 4 ngapi? 5. Sawa? John Wesley alikuja na risala 10. 10 kutoa 4 ngapi? 6. William Marrion Branham alikuja na risala 11. 11 kutoa 4 utapata ngapi? 7. Ujumbe wa mwisho wa saa 12 unachukua 12 kutoa 4 utapata ngapi? Unaona 8 is equal to what? 12, 12 is equal to 4, 4 is equal to 5. Ni yale ambayo Mungu aliyachora wakati wa mzee Nuhu. Hapo bila shaka leo Yesu anamaliza nyakati za kanisa katika mahesabu. Ndio maana unaona kabisa huu mraba anaozungumza, na huo mraba ndio umetokana na hii nyota yenye pembe 6.
Na hiyo nyota maana yake imetokana na huo mraba, na huo mraba umepasuliwa katikati. Na mahesabu ya huo mraba unaleta hiyo formula. Mungu alikuwa anatangaza kuelekea siku za mwisho kwamba mahesabu haya yanaenda kumalizwa katika moja ya siku hizi ili kanisa liweze kuondoka. Kwa maana ujumbe unahusu bendera ya nini? Bendera ya Israeli ndio bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na nani? Na Mungu wao. Leo dunia unapoiona bendera ya Israeli inapepea mchini Yerusalemu baada ya mwaka 2018. Barabara wajue kabisa ni tangazo la mfalme Yesu. Ndio maana analeta haya mahesabu. Barabara ni mahesabu ya kinabii kuelekea siku za mwisho kabla ya unyakuo wa kanisa. Wateule mnanipata vizuri? Tunaendelea kuchora michoro hii na mahesabu haya. Mungu akipenda, Jumanne tutaendelea kuleta sasa huu mraba huu tutauchora kutoka kwenye zodiac, kutoka kwenye lugha ya maumbo, kutoka kwenye zodiac, ili tulete mahesabu na namna ulivyo na tangazo la mwisho. Utaona hesabu hizi hizi ziko kwenye zodiac hizi hizi. Kwa nini? Siku za mwisho. Mungu awabariki. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema.